Leo nimekukamata, kumbe wewe ni konda wa daladala eh? Nisi nimekusikia unapiga debe hapo, ndo nikaingia kwenye gari. Nimejua leo ulikuwa unanidanganya eh, unanimongosoa tu. Sitaki na sikutaki, kwani mimi nilikwambia nataka makonda wa daladala eh? Uliniambia una magari mengi, mi nikawa nakuja kuchukua magari, alafu sasa nakukuta unanipigia makelele ya kupanda kwenye gari eh? Sikiliza nikwambie wewe Damiano, we ni tapeli, mwongo, na ndio maana kumbe mpenzi Kirungu alikwambia kwamba uondoke pale nyumbani kwa sababu alijua wewe ni muongo. Mpenzi Kirungu anaona, ana macho ya rohoni. Mwangalie kwanza, na kwanza sasa hivi usinifate, yaani nimekasirika, nimekasirika sana. Mwizi wewe, muone kwanza. Kwanza nashuka, sogea nishuke kwanza, ili gari lina kigundu, toka nishuke bwana. Mwangalie kwanza na kofia lako na kofia kama ganda la pera, toka bwana, kichwa cha upanga hapa.
Ah, mtoto, sikiliza nikwambie wewe, eh? Wote tunasaka faranga na noti. Ulitaka niwe nini na magari? Hayo magari ulinipa. Hebu nikuulize kwanza, uliniona wapi mimi? Mi siiti Damiano. Utakuwa umenifananisha na buzi lako huko, sio mimi. Hebu niache bwana, mie niko kazini, na ukitaka kushuka hapa tena usiniletee mameng'eso wala nini. Nikatie cha kwangu, nipe pesa yangu kwanza. Kwa uzito uliokuwa nao umekalia sana gari hili. Achia pesa hiyo, fungua kibunda na utanipa nauli yangu ya mpaka mwisho. Sasa sikiliza nikwambie wewe, we mwenyewe si ulikuwa unasema una pesa. Ungekuwa mna pesa, si ungechukua gari moja utoke nalo? Kumbe mtu mwenyewe tu dada wa ndani wewe. Sasa una tofauti gani na mikonda? Haya ndo maisha yetu. Wewe unawataka wenye magari, lakini sisi ndo tupo. Unataka nini kwani eh? Kaa
Yaani na uzuri wangu niliokuwa nao, nikigeuka huku na huku, alafu nije eti niko na wewe konda wa daladala. Hebu achana na mimi, uje unitilie migia wakati nimelala. Achana na mimi bana, niache niende. Bora hata mpenzi Kirungu. Mpenzi Kirungu anaona mbali, anasali sana, ana macho ya rohoni, na huyo ndo namtaka. We nenda zako bwana, mwizi cheche, huna maana. Yaani kwanza najuta siku ambayo nimekutana na wewe, najuta nikapaparika, ukanipeleka hadi kule ukani nyakunyaku hey. Ukaninyakua kanyakua vitu vyangu. Yaani wewe Damiano, Damiano, yaani umenikosea, umenikosea. Tenda kusomea ubondia nije nikukongote, takukongonda we nicheze tu, nipishe bana, nipite zangu, sikupi hata nauli, niache huko.
mtoto, subutu, subutu hapa, lazima uache mkwanja kwanza. Unajidai kichacha mwenda wazimu. Mimi ni kichacha mwenda wazimu zaidi yako. Utaweka pesa chini, usiniletee mchezo, usiniletee mambo ya nilijua kekekeke. Hapa pesa kwanza, pendwi mtu, zinapendwa pesa dada. Yaani nitakubana kwenye mkwapa huu ufie huku huku. Unasemaje wewe? Eti usinipe pesa. Pesa unanipa hapa tena mpaka ufike mwisho, alafu unapiga nyama chini. Sio lazima ukae kwenye hii gari kwanza, unaleta letea nuksi. We mrembo basi, mashavu yenyewe amekaa kama mandazi yamebandikwa bandikwa, alafu unataka kuniambia nini? Nilikusifia tu ili nikamate kile kipochocho. Sasa hivi unanifuatia fuatia nini? Unanitafutia nini? We magari kwenu yapo, hebu jikatae bwana, toa hiyo pesa, ondoka. Kama kiporochocho nshakula. Haya, ondoka. Samani, sikufahamu na umekuwa ukiita jina langu na umenifuatilia tokea nimepaki gari. Sasa sijui ulikuwa una shida gani, na hakuna appointment yoyote nimeweka na mtu yoyote, kwa sababu leo ni siku ngumu sana kwangu. Nina vikao vya bodi, nina kazi ambazo natakiwa nikamilishe, ndo kwanza siku inaanza. Sijui ulikuwa una shida gani, na kama ni shida ya kibiashara unaweza ukaset appointment and then tukapanga siku ya kuweza kuonana, kwa sababu leo muda wangu ni mchache sana, sitoweza kuwa na mazungumzo na mtu yeyote yule. Sawa mrembo?
Afadhali umejua mimi ni mrembo, lakini nilikuwa nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na masuala ya kibiashara.
Na nione kama tunaweza tukakaa mahali tukazungumza, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha haraka kidogo na hata hujanijua jina. Jina langu naitwa Adela, ni mfanyabiashara hapa nchini, nafanya biashara mbalimbali na sio vibaya nikakufahamu. Najua unaitwa Bwana Larry, we ni mtu mkubwa bwana. Hakuna mtu ambaye asiyekujua katika mji huu. Kila mtu anakutambua, kila mtu anakufahamu. Kwa hiyo Bwana Larry, ningependa kukutana na wewe. Yawezekana kuna kitu ambacho ungenishauri katika kampuni yangu, na mimi pia nina kampuni yangu, kwa hiyo ndo maana nikakwambia ni maswala ya kibiashara. So Bwana Larry, umesema leo uko busy sana, lakini jioni ukitoka kazini tunaweza tukakaa mahali tukapata even tukadrink coffee, kwa sababu na mimi sio mnywaji wa vileo, sijui mwenza.
Hapana, naona kama ni suala la kiofisi, tukutane kiofisi zaidi. Wewe nenda kaseti appointment and then utakuja hiyo siku ambayo utakuwa umepangiwa, lakini kukaa jioni, hapana. Nitakuwa na mwai mke wangu, yuko mwenyewe, atajisikia upweke. Kwa hiyo sitaki kuchanganya muda wangu wa kazi na muda wangu wa familia. Kwa hiyo nakushukuru kwa invitation yako, lakini I'm sorry, sitoweza kukaa na wewe majira hayo ya jioni. Samahani sana, mke wangu mpenzi ananihitaji sana. Kwa hiyo Adela, mimi naona tu ufanye kama nilivyokuambia, na mimi naomba kidogo niongeze mwendo chapchap kwa sababu muda umeisha.
Sawa basi, hakuna shida. Nitakuja huo wakati ambao nitapangiwa ili tuwe na wakati mzuri zaidi. Nice to meet you, Larry. Nice to meet you too, na asante, nashukuru. Hey! Hiyo ni hatua ya kwanza. Adela, unaenda vizuri. Kijana mwenyewe kumbe softi. Eh? Ananipangia appointment. Anajua Adela anafanya kazi gani? Hey. Oh, sasa inabidi nikatafute kampuni ya mtu. Nianze kujiingiza kama mwenye kampuni. Then hapo ndo nitakapoanzia. Tutaanza na urafiki kama wa wenye kampuni. Eh? Kumbe Adela lengo langu ni moja tu. Tena kijana mwenyewe ni very handsome. Mbona Kendi hakuniambia wakati wote huo? Eh? Natamani nimuone huyo mke wake kama ananizidi ama anizidi. Lakini mke wake kwa sasa apumzike kidogo. Na shida yangu iko kwa jamaa, hiyo ndo target yangu. Yaani nikishuti ti hata Kendi mwenyewe atakuwa ameumia, kwa sababu nitamweka kwangu mazima, na bora hata huyo mke wake wana nafasi ya kumuona, mimi hawatopata kabisa. Adela.
Madam, nakushukuru sana. Natumai uko salama kabisa. Nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuniongezea mshahara. Madam, sikujua una roho nzuri hivyo. Nilipokutana na wewe kwa mara ya kwanza kule kwa Amina, madam, nilikufanyia madharau. Nakumbuka ulinipiga nikakuchukia sana, lakini leo wewe ndo unanipa ugali wa kuishi. Madam, nilijua una roho mbaya, lakini kumbe sikujua una roho mzuri kiasi hiki. Sisi ndo tulikuwa wachokozi. Nilikuja kuligundua hilo baada ya Amina kunitumia sana kipindi ambacho tunampatia Dorian dawa. Madam, nakushukuru na niseme naomba samahani sana kutoka moyoni. Sijawahi kukuomba, lakini leo nasimama hapa nikiomba samahani.
Gabriele, usijali, hayo mambo huwa yanatokea, na kipindi kile kilishapita, ni kipindi cha nyuma sana. Yale yalikuwa ni maisha ambayo lazima ningepitia, na samahani, nakumbuka kweli nilikupiga, na pole kwa yale majina ambayo tulikupatia, lakini ilikuwa ni wakati tu. Na Amina pia nilikuwa nimeshamsamehe kwa sababu naye alikuwa ni mfanyakazi wangu. Kwa hiyo hizo ni changamoto za maisha. Kwa hiyo usijali kabisa, wewe endelea na kazi, fanya kazi yako. Nimekuongezea mshahara kwa sababu nimeona unapigana na kupambana na kazi, na najua katika watu wote ambaye analipwa mshahara mdogo kuliko wote ni wewe. Nikikuongezea hapo kama hiyo ambayo nimekuongezea 100,000, haina shida, itakusaidia katika maisha yako.
Asante sana madam, na pia tunakushukuru
Kwa hili lililotokea kwa Zamira, umejitoa. Madam, wewe ni wa kuigwa. Lakini madam, kuna watu wanakuchukia. Mimi ile siku ambayo mmeenda kwenye mazishi, nikakutana na mdada mmoja. Huyo dada yani ana makasiriko. He, madam, watu wasiokuwa na pesa wana makasiriko, yani kila kitu ni makasiriko tu, wanakuonea wivu. Akawa anataka yani kutupambanisha sisi na wewe. Anasema eti wewe una tabia kunyanyasa wafanyakazi. Nikamwambia mimi sijaona Gabriele nafanya kazi, sijaona. Madam ana upendo mkubwa sana, na hivi tunavyozungumza yuko msibani kwa Zamira, amegharamia yote. Mama yake Zamira amefariki. Huyo dada akaona aibu, akaondoka madam.
Dada? Huyo hatakuwa HR yule wa zamani kweli? Alikuwaje? Amevaaje? Ni urefu wake ni wa kiasi gani? Na kwa nini akufate wewe?
Madam amepauka hivi, alikuwa amevaa kikoti kimoja hivi, nacho kimepauka pauka kama alivyopauka yeye. Alikuwa na vumbi mguuni, ni mrefu, lakini kwa mimi hapa ananifikia labda sikioni ama shingoni. Mweusi, amesuka zile nywele zile za mistari mistari ya mikono. Alikuwa yuko namna hiyo. Ndio madam, hivyo ndo ninavyokumbuka. Alikuwa kitu kingine, ana miguu makubwa makubwa hivi, alikuwa amevaa kiatu kimetanuka. Yes, madam.
Aha, nimemjua. Ni HR wa zamani, wala asikupe shida. Yule alikuwa afanyi kazi na aliondoka kwa mambo yake, kwa hiyo wala asikupe shida. Uzuri ni kwamba kwenye haya mambo mtu hata akikusemea ubaya kiasi gani, mambo yanaonekana, vitu vinafanyika. Wafanyakazi wangu mimi nawapenda, sihitaji kumwambia wala kumwonyesha mtu yeyote yule. Zaidi sana ni mimi na wao ndo tunahitaji tujuane zaidi. Kwa hiyo Gabriele, lisikupatie shida, nenda kaendelee na kazi, achana na huyo mwenda wazimu, hana pa kufia, anatapatapa tu. Sijui nikuite shangazi, sijui nikuite mwanangu, yani hata sielewi. Yani nimevurugwa, ndo maana nimeamua kukupigia simu mwenzangu. Nimekutwa na jambo, na jambo hili nikataka usilisikie sehemu yoyote Jessica, nataka ulisikie kutoka kwangu. Halafu wewe labda kwa sababu msomi tena, nadhani utanishauri kitu ndugu yangu. Huyu babako unayemwona babako kumbe sio mume wangu. Ndugu yangu babako, nilikuwa mke wake kumbe sio mkewe, mi dada yake. Ndugu yangu. Jessica, mwenzako naona aibu. Nimeatinganya mambo, nimeyafanya vurugu varaga.
Mamdogo, leo wewe dada wa baba, nini shida? Dada wa baba toka lini? We si mama yetu mdogo? Na huyu si mume wako? Ama mamdogo sasa hivi umechoka, umeamua kujibadilisha? Ah? Ukajiita dada sasa. Hebu nieleze nikuelewe, umeatinganya vipi mamdogo? Maanake mamdogo nikijaga hapa, waga unanieleza kwa uwazi. Nieleze kwa uwazi mamdogo, nijue sasa nakusaidiaje. Kwa sababu ulivyozungumza ni kama una matatizo. Hebu nieleze tatizo lako nini? Baba ameshaanza kukusumbua tena? Ha? Kama kakusumbua mimi nilishakupa authority zote mamdogo kwamba mfukuze. Unakaa naye wa kazi gani? Na yeye hawezi kujituma. Ha? Anakusumbua. Wa kazi gani wakati nilikukabidhi nyumba hii? Mamdogo, na babu alikuhakikishia. Nini shida?
Nakwambia, afadhali angekuwepo huyo baba yako sasa. Ningesema sasa hapa Oto nimemchoka. Lakini wapi ndugu yangu, aibu nimezitaka mwenyewe, kudangadanga na mdangia kakangu. Mimi unakumbuka juzi babu yako alikuwa anatangaza, akawa anasema anamtafuta nani? Sikinde. Mie ndo Sikinde mwenyewe, nilibadilisha lile jina ndugu yangu nilivyokuja mjini, nikasema Sikinde jina gani tena? Mbona jina lenyewe kama kikwakwasu mimi silielewi. Nikasema hili jina kweli linauzika. Na uzuri wangu wote niliokuwa nao Fatuma Kibadule, mimi nianze kujiita Sikinde kweli? Ndo nikajipa jina Fatuma. Fatuma nani? Mwana wa Kibadule. Huyo Kibadule hata simjui alikotokea, lakini ndo nikaamua kujipa Fatuma Kibadule, nikaona ukilitamka vizuri Linaenda vizuri na ulimi. Ndugu yangu nikajipa. Mama yangu ndio yule Renata Renatus. Niambie sasa hapo kuna kitu gani kimebaki? Nimetembea na kakaangu mwe. Ndo nilichokuja kusema mwanangu. Mdogo sijui shangazi. Tuachane nayo ya mwanangu. Maanake hayo sasa hivi kitumbua kishaingia mchaka. Wewe siku hizi shangazi yangu. Nikaenda kule kwa bibi yako, nikaenda kumweleza bibi yako. Bibi yako mwenyewe kashtuka. Hebu kamwangalie kwanza. Usikute nimempiga maradhi ya moyo. Namsubiri huyo babu yako sasa ndo sijamuona tena. Sijui mwenzangu. Sijui atanikubali. Maanake nikijiangalia mimi yule mzee kapata hasara. Hey, ndugu yangu. Lazima mzee ataona kama kapata hasara. Baba yako ndo yule tena, mimi ndo vile tena. Ha? Ndugu yangu, laana gani hii? Kutembea na kakangu? Naona umepigwa na bumbuazi mwanangu, lakini hiyo ndo habari kamili. Nimeona nikupe habari kamili kabla hujaisikia huko kwa watu. Ndo hivyo.
Mungu wangu we, mamdogo, haiwezekani. Imetokeaje? Mamdogo, kwa nini na wewe ulibadilisha jina? Mamdogo, sasa utafanyaje? Eh? Si tunakutambua kama mamdogo, kumbe shangazi. Eh, babu ana kibarua kigumu, inabidi niende nikaone kina babu. Lakini ilikuwaje kuwaje? Mbona kumtafuta baba yako? Eh? Ama ulikuwa utamani kumwona baba yako? Babu amekuwa akikuongelea muda mrefu sana na alitamani kukuona. Sasa sijui kama babu atakuwa amefurahi ama vipi. Lakini mamdogo, nawe mambo yako uache. Mamdogo, mtakuja kumuua yule mzee na presha. Unajua yule kasimama kama baba yetu. Eh? Ngoja kwanza nikamwone babu yangu. Inabidi nikitoka kazini nikazungumze naye, nijue namna anavyojisikia. Jamani babu yangu. Eh.
Haiwezekani vipi tena wakati ndo ishakuwa tena? Ndugu yangu nimeshayabananga. Na huyo wote hata ukimwambia haelewi baba yako. Nimeshamwambia jamani, mimi ndo mtoto ule mzee. Lakini babako nafikiri anaelewa. Hey, hey. Yaani nikikwambia kuhusiana na babako yule kweli mwenda wazimu. Mie mwenda wazimu, lakini yule mwenda wazimu kabisa. Ndugu yangu. Anasema mimi ni kiawara chake, sio dada yake. Nikimwambia kweli anafikiri kwamba mimi nataka nimchume mali yule mzee. Nikamwambia twende tukapime. Anachoshangaa, mbona yeye mweupe tena mweupe mwenye sura pana utasema chapati ya kumimina. Alafu mimi na sura mwembamba utasema kitako cha bunduki. Ndugu yangu, ndo sielewi tena. Nikamwambia lakini mama zetu si tofauti. Yeye na mama yake wanaelekeana elekeana, na mie na mamangu tunaelekeana. Haelewi. Babako haelewi. Sasa sijui hapo itakuwaje. Nasubiri huyo babake aje amueleweshe labda.
Yaani hii siri Marco alionipatia natamani kama nimweleze rafiki yangu Sara, lakini nitafanyaje sasa? Ndo nimeambiwa tena nisiseme. Nikisema nitajulikana kama kiherehere. Inabidi Shanteli nifiche siri, lakini watafurahi tu. Baba yao anakaribia kurudi na amekuwa mzima, japo bado vitu vidogo vidogo tu, lakini atapona kabisa. Yule mzee ana Mungu sana na ana watoto wanaompenda, na ndio maana ameweza kuyapigania maisha yake vizuri kabisa. Jamani, natamani kama niwe wa kwanza kuambia kina Sara, lakini ngoja ninyamaze. Rafiki yangu anaendelea kuwaza. Marco sijui kwa nini hataki kuambia dada zake. Maybe wanataka wafanye surprise. Ngoja tuone mpaka mwisho itakavyokuwa, lakini niko na furaha sana kwa ajili yao. Sharon pamoja na Sara na Marco, baba yao amepona. Karibu tena nyumbani mzee Joseph.
Mimi Sharon nimechoka na maisha ya hapa duniani. Wanamuua baba yangu, wanataka nibaki bila my dad. Hawana huruma hata kidogo. Wanatua sisi hapa, wanatutesa mpaka tunachoka kabisa. Yani wanataka kutumaliza.